Kwa nini sasa?
Kwa nini? Hiyo haina haja kwa nini? Yaani wewe Somoe, hivi yule mjomba wako Sukari Robo hata kwa kuniangalia tu hajapata picha? Eh? Hajapata picha? Ina maana yeye hana dei mbili. Mimi uwezo wa kutoa milioni 4 mimi nautoa wapi? Eh? Kwa hali yangu hii unavyoniona. Hivi kweli yule mjomba wako Somoe anataka tuoane au ananiletea vigingi tu? Nisikilize bwana. Unasikia? Kama yeye ameona mimi nina huo uwezo wa kutoa milioni 4, mimi sina bwana. Maisha yangu kama unavyoona pangu pakavu tia mchuzi hapa. Unasikia? Eh? Ameng'ang'ania tu. Oh, sukari robo milioni 4. Oh, mara nataka 500,000. 500,000 hiyo kwio. Eh?
Lakini nisikilize mpumbavu mwenzangu, mbona ili swala kama kwako linakuwa gumu sana? Eh? Kila ambayo wewe si una watu jamani, una marafiki zako wazito na wana hela. Kwa mfano yule Kai. Kai hawezi kukusaidia yule. Mimi naamini ukimwambia hata kidogo atatoa. Aya, kwa huyo Kai mbali, basi nenda hata kwa mjomba. Mwambie mimi hela sina, mjomba nipunguzie. Hata kama milioni 3 au milioni 2 fulani, milioni 2.5.
We kelele wewe. Kaa kimya. Ala, we unaona milioni 2 ndogo? Eh? Hiyo milioni 3 unaiona ndogo? Aha, kwa hiyo wewe umeona milioni 4, ukaona hata milioni 2, milioni 3 mimi naweza. Eh? Yaani wewe Somoe hata umeshindwa kuchanganua. Unanitajia kuhusu milioni 3. Unanitajia kuhusu milioni 2. Nina uwezo gani mimi wa kutafuta hiyo milioni 2? Eh? Hiyo moja tunanga inapaa. Alafu mbona umeishia tatu na mbili? Mbona moja hujafika? Eh? We nisikilize. Alafu kuna sehemu hapo umefika kipenzi changu, umepagusa vizuri sana. Umezungumzia marafiki zangu kidogo wenye kujiweza, alafu kamtaja Kai. Hapo kwenye Kai hapo. Hapo umefungua faili. Ndo kidogo umenipa matumaini. Kweli wewe unataka ndoa.
Mpigie bwana Kai atakuacha baby.
Eti. Sasa nikwambie. Huyu nitakapompigia sitomwita Batazari.
Mwite Baba Sahel.
Oh, nani jamaa? Eh? Kama mimi taka nimeshalipa sasa kitu gani mnataka kingine bana? Au sungusungu? Kama sungusungu mnalinda huku mmelala, mnatembea mmelala bana. Sitaki kulipa hela ya sungusungu. Takataka ishalipa. Halo eh. Eh, wachana na mambo unanichanganya kidogo, nimepumzika ndani mimi na mawazo tele hadithi wangu. Oh, naona sasa tuelewane. Maana vitu vingine hivi. Sasa mambo pumbavu pumbavu. Oh. Kipenzi changu habibti. Oh. Toto kautaka nenda kumpaka mafuta ya nazi.
Nitamuita Baba Sahel. Japo hili jina mwanae lina kwama kwama. Umo umo. Tushaoa. Baba Sahi, Kaibe, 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 kaiba. Ah, safi ndugu yangu, sijui wewe na mizunguko huko babangu. Ah, huku nikwambie ndugu yangu Kai, tunamshukuru Mungu na tuko salama. Alafu jana baba, katika zile dua dua zetu za usiku kuombea ndugu zetu, baba jana tukakuombea sana. Sasa nina mazungumzo na wewe, kwa hiyo nahitaji tuonane. Eh? Unaniuliza wapi Kai? Unabidi uje kwangu.
Alafu Kai, wewe usijisaulishe wewe. Asilimia kubwa ya matatizo yako yote mimi nilikuwa nayasolve kwangu. Sasa unavyoniuliza tukutane wapi, na maana wewe kwangu hujui. Mbona matatizo yako, shida zako zote nilikuwa nazibeba begani nakuja kuzisolve kwangu. Eh? Leo hii wewe bwana Batazari ukanipa kesi na Wasambongo. Eh? Umesahau Wasambongo alivyonyanyasa. Batazari wewe. Uje kwangu sawa? Na hilo ndio jambo ambalo ninalisubiria kwa hamu sana, sawa eh? Haya haya. Tushaoana.
Ndio tayari. Sasa wasiwasi wa nini mume wangu shakuwa mume wangu. Kai akija kila kitu kwisha.
Ah, karibu sana Kai ndugu yangu.
Kipenzi changu habibti, karibu sana nyumbani. Kwa kuwa vile umetembea sana kwa umbali mrefu takriban kilomita 12 16, nikufanye mchakato kwenda maji kuoga kwanza, nikakupelekee ndoo chooni, alafu wewe mwenyewe nikubebe sasa kama mahaba yale ya pwani ya Tanga pale. Alafu baada ya hapo sasa tunauoga wote kule chooni. Alafu baada ya hapo tena ndio hivyo.
Alafu nikishamaliza kuoga,
Tukishaoga, ukitaka kunitunuku na ntunuku tu, nakuwa nimetunukiwa, nimetunukwa.
ila hivi wewe mbona kupo hivi lakini? Eh?
Imekuwaje jamani?
Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja hapa kukuambia hivi, nimekupenda jinsi ulivyo. Na wala sio maisha yako hayo feki unayoyaishi. Kwa nini unapenda kufeki maisha kiasi hicho?
Mimi nafeki maisha kweli?
Huoni?
Nafikisha vipi jamani?
Ulinidanganya kwamba una milioni 4. Umefanya nimemtoa ndugu yangu huko alipo na tumbo lake kaja mpaka hapa unakuja kunizalilisha kweli jamani? Hiyo milioni 4 hamna.
Sasa kipenzi changu milioni 4 ninayo. Ninayo kabisa milioni 4. Kinachotakiwa ni wewe kuthibitisha kukuletea. Lakini sasa nafanya hivi ili mradi na kupima unanipenda kweli au unaniongopea uchukue milioni 4 yangu tu.
Mimi sina shida hata na hiyo milioni 4 yako. Lakini tu nimekuja kukwambia uache maisha ya uongo. Haya, hiyo milioni 4 iko wapi?
Milioni 4 ipo kwa nani mjomba wangu yule akitaka kuolewa yule, ile mahari yake ndio nikuletee wewe kipenzi changu habibti. Huo ni moyo wa ajabu sana, moyo wa dhati kukuletea wewe milioni 4 ya mahari kukupa wewe.
Hivi kweli hela ipo kwa mtu tena mahali ambapo haijatolewa. Unaanza kuipigia mahesabu kuwa ni ya kwako kweli jamani?
Sasa mimi si ndo mjomba.
Karibu ndugu yangu, karibu baba, karibu. Vitamu.
Shemeji karibu. Karibu. Mambo ya kawaida tu haya.
Changamka. Ha. Mbona vitu vya kasava hivi? Hivyo bwana vinakufanya unakuwa strong. Kwa sababu huu unapatikana chini ya ardhi, kwa hiyo unakuwa na virutubisho vyote.
Ipo vizuri?
Sasa ngoja meza kidogo. Nasukumia. Unasikia ndugu yangu Kai? Kama nilivyokuambia kwamba nina mazungumzo na wewe. Kiukweli nina changamoto kubwa sana. Na kila nikiangalia hii changamoto hakuna mtu mwingine yote wa kunisaidia zaidi ya wale watu wangu wa karibu.
Ni changamoto gani hiyo inakukumba?
Mjomba wake na huyu Somoe amenipiga kwenye mshono.
Yaani bado sijakuelewa unamaanisha nini haswa? Kafanya nini tena mjomba wake?
Yaani Kai, sina lengo baya. Lengo langu ni kumwoa Somoe, tuishi vizuri, tusizule zulule. Lakini huyo mjomba wake Sukari Robo amenitajia mahali kubwa. Kai, anataka mimi mjomba wake eti nimpe mahali milioni 4.
Sasa unafikiri itakuwa nani? Mkaja babu unajua wewe mkaja mjomba? Ndio mimi hapa sasa mjomba mwenyewe.
Haya, hasipokupa na hasipoolewa wewe mjomba wako.
Ah. Lazima aolewe, alafu pia wana faini wale. Nimewapa faini.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hizo milioni 4 zako sizitaki. Yaani hata ukizipata hapo sizitaki kabisa.
Unataka kitu gani sasa?
Jamani, kwa kweli mwanaume nimepata.
Ndio umepata.
Mimi kusema kweli nimekupenda. Na nimekupenda na hayo maisha yako ulikopo nayo, na wala sio maisha ya milioni 4.
Ndio.
Ah ah, usinishike, tusishikane.
Sasa unanipenda jamani? Hii.
Nimekupenda na hayo maisha yako au unaoishi. Sawa?
Kwa hiyo unapenda maisha yangu nipende mimi?
Yaani nakupenda za wewe ulivyo.
Ndefu.
Basi acha masiala, tunaongea vitu vya siri hapa.
Haya.
Au niondoke?
Ah, usiondoke jamani, utaniumiza roho yangu.
Mimi nataka unioe.
Ah, kipenzi changu mkono basi utaganda wewe. Nitakuoa kipenzi, kwa nini sikuoe bana? Nitakuoa, shughuli yetu watu watajaa, watakula uweche, tutaenjoy. Sasa jamani.
Lakini mimi mahari yangu sio milioni 4. Mimi unanioa hata kwa masafu tu.
Wa?
Hiyo ndo mahari yangu.
Hata msahafu tu.
Aha.
Jamani raha kweli, yaani wanawake wote wangekuwa kama wewe. Hakuna aliyekuwa angekuwa bachelor. Basi sawa kipenzi changu, mimi nitakuoa kwa sababu mwenyewe kidogo naanza kuniingia moyoni mwangu. Mtoto bwana cheupe cheupe jamani.
Sasa ndio usinishike.
Oh, si mpenzi wangu tayari jamani.
Hatujaoana hivyo.
Kwa hiyo
Alafu mimi mahari yangu wala hata sio milioni 4.
Milioni ngapi?
Bwana sio milioni. Mimi nataka unioe tu kwa masafu.
Masafu hii. Yaani wanawake wote laiti wangekuwa kama wewe hapa duniani, hakuna angekuwa mwanamke bachela wallahi. Haki ya Mungu tena nakueleza ukweli. Wanawake wote wangekuwa na waume zao.
Kwa hiyo utanioa?
Nitakuoa, kwani sikuoe? Jamani. Alafu mwenyewe tukaa kwenye kitanda kama hiki kukuru. Kama wenyewe tuko peponi, mtoto mzuri, tunakula vyombo sukari robo.
Lakini nimekubali kuolewa na wewe. Tena kwa masafu tu. Ila hiyo tabia yako ubadilike. Sitaki habari za kufeki maisha. Maisha yako ulikopo nayo haya hayo tuwe nayo. Tukiongezewa na Mwenyezi Mungu basi tumepata.
Sawa kipenzi changu.
Afu kingine, hizo habari zako sijui za kulambalamba sukari mimi sizitaki kwa sasa hivi. Ninachokitaka tukishaoana.
Ah, wewe kuweza.
Kama hutaki mimi naondoka.
Oh, siondoke bana bana. Kwa hiyo hapa leo umekuja patupu.
Nimekuja kukwambia hivi.
Alafu unaondoka.
Ndio.
Si mtacheka mimi mtaani hapa jamani.
Sasa nini atakayejua?
Kuna watu saa 8 usiku wamelala lakini ya kesho yote nakuhadithia.
Ndio nishakwambia naomba ubadilike.
Sasa milioni 4 mimi naitolea wapi? Ameshindwa kutafsiri hata muonekano wangu. Mimi nakwambia yule ananitia tu ugumu yule.
Sasa bwana Kilamba, mimi sioni kama kuna shida yoyote kwenye hilo. Maana kama kakutajia mahari ni milioni 4, alafu hilo swala lipo nje ya uwezo wako, hapo ni jambo tu la kwenda kwa huyo mjomba wake na huyo bibie na kujielezea uhalisia wako. Mimi naamini atakuelewa.
Nijielezee mara ngapi Kai? Yaani mpaka nanyoa hivi nabadilisha muonekano ili mradi ule mjomba anielewe. Lakini ni mgumu. Milioni 4 kaiweka hapa hapa. Akilala ni milioni 4, akiamka ni milioni 4, chooni ni milioni 4.
Okay, nimekuelewa bwana Kilamba. Sasa mimi nataka kujua kwenye hiyo milioni 4 wewe umejipanga vipi? Umejiandaaje? Ni ya kukuuliza hivi, nataka kujua una kianzio cha shilingi ngapi?
Kianzio eh? Ukitoa makochi, TV, friji, makabati, vingamuzi na sabufa ambavyo niko navyo. Mimi bwana, kusema ukweli, wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi bwana, ndani nina shilingi 20,000. Tena hiyo 20,000 kama siku zitasogea mbele ina uwezo wa kupungua mpaka ikaja 17,000 kwa sababu ya malumbuzi lumbuzi haya. Naweza kidogo nikai. Si 20,000? Wewe mbona uchangiwe?
Yaani unamaanisha kwenye milioni 4 una 20,000 tu? Anyway, kwenye hilo ndugu yangu mimi nimekuelewa. Huo ndo uwezo wako. Na mimi nikuahidi tu siwezi kukuacha hivi hivi. Lazima nikupe msaada wangu. Kwa sababu ukizingatia tuliishi wote kwa amani na upendo kwenye familia yangu. Kwa hiyo leo hii ukija na shida kama hiyo, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakuunga mkono. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tutashirikiana bega kwa bega na tutalimaliza hilo swala.
Kaibe, kaibe, kaibe. Kai. Yaani sasa hapo ndo nimeamini kwamba Waswahili wanasema rafiki wa kweli ni yule akufae kwa ziki. Kwa hiyo Kai, unataka kuniambia sasa mimi na Somoe tunakwenda kuoana rasmi?
Msiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu moja ya ndoto yangu ni wewe na Somoe kufunga pingu za maisha. Kwa hiyo natamani sana one day hili jambo litimie.
Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Kai, mimi nikushukuru sana baba.
Usijali ndugu yangu, sisi wote ni familia moja.
Kai. Nacha nilia mimi wewe. Wala mjomba wako mnalo ngumu hamwezi kulia. Mimi kitu kikubwa sana. Acha nilie.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha, inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.